الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahma nyingi tukimtakia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na usieni Sana nikijihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wamefaulu wale wanadamu ambao kwamba walikata uamuzi, haki ya kuamua kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake kitukufu, Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Muhammadu Rasulullah, Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupa habari, atuambia huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale yeye Muhammad na wafuasi wake masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman, sifa zao ni gani? Asema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa za mtume na masahaba zake, ashiddau ala al-kuffar ruhama bainahum. Sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake ni kuwa hawako tayari kwa kafiri yoyote kumkosea mtume heshima na kuukosea Uislamu heshima. Hii ndiyo ilikuwa ni misimamo ya mtume na masahaba zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum. Likitokea lolote la kukosewa adabu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa washindwa kuvumilia. Ikhwatal iman, laqad ajma'a almuslimuna ala ujubi alintisar linnabii sallallahu alayhi wasallam. Wameafikiana wanazuoni wote wa kila kipembe katika vipembe vya ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kumnusuru mtume ni lazima. Hii ni amri ambayo kwamba wameafikiana wanadamu wote wa Kiislamu, wameafikiana ya kwamba la kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni jambo la lazima. Wabadhlil anfusi wal amwal fidaan lahu, na kutoa nafsi yake mwanadamu, kujitolea nafsi yake kwa ajili ya kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kutoa mali yake kwa ajili ya kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hili ni jambo la wajibu. Ikhwatal iman, min kulli man yu'dhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, lazima Muislamu ajitolee imara kumtetea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kupambana na yoyote alosimama kuvunda heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu atakaakae akijua kama Muislamu yeye atakafahamu katika maisha yake, hakuna imani wala hakuna Uislamu ikiwa kwenye moyo wako huwezi kujitolea kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna imani wala hakuna pepo. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema ya kwamba mwanadamu hawi muumini wa kisawasawa mpaka mimi mtume niwe ahabu ilaihi, niwe napendeza kwake yeye, min nafsihi, kuliko yeye mwenyewe. Shekhe, si jambo kubwa, si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Mtume akwambia huwezi kuwa Muislamu wale wanaozingatiwa ni Uislamu wa kupewa pepo na Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa ni katika wale Waislamu Walokusudiwa pepo na Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kwenye moyo wako kwamba uwe tayari ya kwamba hakuna kipenzi kwenye moyo wako baada ya Mwenyezi Mungu zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwatal iman, ni lazima umpende Mtume kuliko kujipenda mwenyewe. Hebu tukaeni tufikirieni kwenye khutba hii ya leo. Ukenda nyumbani jiulize, kweli mimi kwenye moyo wangu nimeweka mapenzi ya kumpenda Mtume kuliko mimi mwenyewe? Lazima ujipime, ikhwatal iman, lazima ujipime. Je, mimi imani yangu najipenda zaidi kuliko Mtume ama nampenda Mtume zaidi kuliko nafsi yangu? Mtume ataka umpende kuliko kujipenda mwenyewe. Umpende yeye kwanza kuliko kumpenda babako na mamako na mke wako na watoto wako na kila kilicho chako. Kwanza mtangulize Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ikhwatal iman, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa wako namna hii. Masahaba walimpenda kweli Mtume kuliko kuzipenda nafsi zao. Ikhwatal iman, masahaba walimtanguliza kweli Mtume kuliko kuzitanguliza nafsi zao. Nitapiga mfano mfupi tu, ikhwatal imani, mfano mdogo tu. Masahaba wa Mtume sallama, nitakupigia mfano kwenye kuchukua udhu tu. Masahaba walikuwa wakimwangalia Mtume sallama anapochukua udhu, Mtume yuwatawadha Mtume sallama, masahaba wapigana kumbo, kila mmoja ataka kuyawahi yale maji aliyokuwa akitawadhia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia heshima walokuwa wakimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu imefikia hadi wapigana kumbo na mwanzako, lengo na shabaha uyapate yale maji aliyokuwa akitawadhia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi huwezi kufanya hivyo Sheikh, mpaka uwe wampenda haki ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ikitoka amri kwa Mtume, ibtadaru, Mtume akisema ni hivi, haraka haraka, hakuna wa kuchelewa hata mtu mmoja. Ikhwatal iman, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Badr, ikhwatal iman, Mtume alitangaza. Angalia masahaba walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio heshima ikapatikana na makufar walocheza na Mtume wakati wa masahaba wote walipata adhabu zao. Ikhwatal iman, Mtume sallallahu amesimama kwenye vita vya Badr, asema, awambia masahaba, yoyote atakayeuawa hapa yadkhulu aljannata ardhuha as-samawati wal ardh, atakayeuawa hapa ataingia peponi, pepo ambao kwamba upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wasemaje? Wasema nini wewe? Akamwambia, mimi nawaambia yoyote atakayekufa hapa atakwenda kuingia kwenye pepo, pepo ukubwa wake ni mfano wa upana wa mbingu na ardhi. Ule sahaba asema, wakana fi yadi tamarat, asema kwa mkono wangu nilikuwa nimebeba tende. Asema sahaba, nikaona kumaliza tende zilizokuwa kwenye mkono wangu nitapoteza wakati. Subhanallah. Angalia watu walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu walikuwa wakiyathamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wampenda na wanahakika analolisema la haki. Sahaba asema, nikaona nikitafuna tende mpaka nitakapomaliza utakuwa wakati umeniishia. Akaingia kwenye vita akauawa kwa lengo la kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwatal iman, ndio nikawambia ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, maswahaba walimpenda haki ya kumpenda.
Mtume alipokuwa akizungumza mbele ya maswahaba, la yarfauna aswatahum, hasubutu mtu kuinua sauti yake mbele ya sauti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia heshima, Mtume akizungumza kila mmoja kimya, hasubutu hata mtu mmoja kunyanyua sauti yake zaidi ya sauti inayotoka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwisho waambiwa maswahaba walikuwa hata kumwangalia mtume hivi macho kwa macho, moja kwa moja, walikuwa hawawezi kuhimili kwa heshima kubwa waliokuwa wakimwekea mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ewe mwanadamu wa Kiislamu, mtume akwambia huwezi kuingia peponi mpaka unipende mimi mtume zaidi unavyoipenda nafsi yako, zaidi unavyompenda mke wako, zaidi unavyokipenda kila kitu chako. Ikhwatal iman, weka tu kwenye nadharia zako hili lililotokea la kukosewa adhabu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kama ni mke wako wewe sahizi ungelikuwaje? Weka kwenye nadharia zako, kisha kaa ukipima, Mtume ametukanwa na makufari, je, mimi nimeudhika kiasi gani kwenye moyo wangu? Nani katika sisi alikaa akafikiria, moyo wake ukachemka, moyo wake ukasikia dhiki, presha ikapanda, akawa hana raha? Kwa nini? Kwa sababu, kwa nini kafiri fulani amtukane Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio nikakuuliza Muislamu, kwenye tokeo hili tasawar, ikiwa ulikuwa umetukaniwa mamako ungelikuwaje? Ungelikuwa sahi uko polisi? Kweli urongo? Ikiwa aliyetukanwa ni mrembo wako, ni mke wako, ungelikuwaje? Bila ya wasiwasi kungelichafuka vibaya sana na ungelishindwa kuvumilia. Lakini Waislamu sisi, atukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, je, Waislamu wamesikia dhiki kiasi gani kwa kutukanwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Na ndio nikasema ikhwatal iman, hawa watu hututafuta Sheikh, hizi ni balaa hututafuta ili mtu aseme kisha tutafutiwe sababu. Ikhwatal iman, na Uislamu siku zote ndugu yangu mwema katika iman, wallahi soma katika tarehe. Ukisoma Uislamu, ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, huendi kupata mtume aliyeanza kutafuta balaa ni yeye, la, utakwenda kupata katika tarehe makufari walimwanza, mtume akajitetea. Sasa utaona leo Waislamu watotorwa huku na huku, wafuatwa huku na huku, ili kisha useme au kisha uamrishe au kisha utoe lolote likatakalotoka kwenye mdomo wako na moyo wako, iwe ndiyo sababu ya kuitwa wewe ni irhab. Ikhwatal iman, lakini nawaambia si haki tena, si haki sana, na ni makosa tena makosa makubwa sana kutukanwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na Muislamu moyo wake ukawa shwari. Lazima moyo wa Muislamu usikie dhiki, lazima moyo wako kama Muislamu upate taabu, lazima moyo wako upate dhiki. Kwa nini? Alotukanwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza maneno ndugu yangu mwema katika imani, kisha msikize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akikubali kutukanwa? Huu Mtume alikuwa akikubali yeye kutukanwa? Na sisi atukanwe tunyamaze? Ikiwa hatuna lolote la kufanya, lakini kusema tutasema. Ikhwatal iman, ikiwa hatuna uamuzi wowote wa kuamua, lakini kusema tutasema ya kwamba ni heshima amevundiwa Mtume, na ni heshima tumekosewa, na ni uvundifu wa adabu tumefanyiwa, kutukaniwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utavumilia kwa lipi baada ya kutukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utasubiri kwa lipi baada ya kutukanwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Sikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam, samia an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama anna Khalid al-Khadhali yasubuhu. Mtume alipata habari ya kwamba huyu kafiri kwa jina aitwa Khalidul Khadhali. Mtume alipata habari kwamba Khalidul Khadhali yuamtukana. Mtume alipopata habari kwamba Khalidul Khadhali anitukana, fanada an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam jundiyan min as-sadiqin. Sikia lugha hiyo. Mtume alipopata habari kwamba Khalidul Khadhali yuamtukana, fanada an-nabiyu sallallahu alaihi wasallama jundiyan min as-sadiqin, Mtume akamuita askari wake katika maaskari wake wa kweli. Subhanallah. Alimwita askari wake katika maaskari wake wa kweli. Askari mwenyewe ni sahaba kwa jina aitwa Abdullah bin Unais. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita Abdullah. Faqala ya Abdullah, yuudhini Khalidul Khadhali. Subhanallah. Mtume amwambia Abdullah, e Abdullah, Khalidul Khadhali yuanikosea. Subhanallah. Leo mtume hayuko, ikhwatal iman. Je, akitoka hivi sasa atakubali hivi alivyofanya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume kuchorwa namna ile ni haki wewe Muislamu ukawa hata huna habari, hata hujui, wala moyo wako hata haukereki. Wewe umetia mbavuni na mikufari tu, hata hauna habari. Ikhwatal iman, tuumweni na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama rafiki yako ni kafiri sahihi, mwambie kweli mimi na wewe tuna usuhuba, lakini mumemkosea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatukukatazwa kuishi na makufari vizuri. Uislamu umetupa nafasi kuishi na makufari vizuri, kukaa na wao vizuri, lakini wanapokosa heshima hatukupewa nafasi kuishi na wao vizuri. Ishi na asiyekuwa Muislamu vizuri, kaa na asiyekuwa Muislamu vizuri, lakini Uislamu umekwambia kafiri yoyote atakapokukosea na kumkosea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huruhusiwi wewe kama Muislamu kurafikana na yeye. Jamani, tuweni Waislamu wa kuchemka, ikhwatal iman. Ndio nikakwambia ikiwa wasuhubiana na kafiri yoyote katika makufari, ikhwatal iman, nenda mwambie kweli mimi na wewe tuamiliana, lakini mumetuudhi sana sisi Waislamu kwa kutusiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman. Sasa Mtume akamwambia Khalidul Khadhali, ewe Khalidi, yuudhi. Mtume akamwambia Abdullah bin Unais, yuudhini Khalid al-Khadhali, huyu Khalidul Khadhali anitusi mimi, yuwaniudhi sana mimi, wayatatawalu alayya, tena yuwasema maneno ya kunidharau dharau. Subhanallah. Mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema maneno ya kunidharau. Abdullah bin Unais alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah, ruhi li ruhika fida. Subhanallah. Kisha watu wakisema tutaambiwa ni wabaya. Ikhwatal iman. Abdullah bin Unais alimwambia Mtume, ya Rasulullah, usijali, ruhi li ruhika fida, roho yangu itatoka, wewe ubakie. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Sahaba amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, usijali, amekutukana Khalid al-Khudhali, ya Rasulullah, itatoka roho yangu ubakie wewe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wale aliowatangaza Mtume akisema ya kwamba huwi na imani ya kuingia peponi mpaka roho yako inipende mimi Mtume zaidi ya nafsi yako. Na hapa kuna mtihani mkubwa sana Sheikh, si masala ya mchezo Sheikh, wala si masala ya istihzai. Sahaba huyo akatoka Khalid al-Khadhali, Mtume akamwambia idhhabu ila Makka wa'tini bi ra'si Khalid al-Khadhali. Amwambia ye Abdullah bin Unais, toka wende mpaka Maka, Khalid yuanitukana, nenda mpaka Maka, wa'tini bi ra'si Khalid, ukija uje na kichwa cha Khalid. Subhanallah, subhanallah. Mtume alikuwa akikubali kutukanwa? Mtume alikuwa kukubali hivi anavyofanywa?
Masahaba walikubali, amwambia Khalid, nenda tena, ukija uje na kichwa cha Khalid al-Khadhali, kwa sababu amenikosea mimi Khalid al-Khadhali. Huyu bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni la a'rifu rajula, mimi nitatoka hivi sasa niende, lakini huu bwana mimi simjui. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la a'rifu rajula, mimi simjui ya Rasulullah. Mtume amwambia, wewe nenda, ukienda utajua ndiye huyu Khalidi, kwa sababu ukipambana na yeye utakuwa umepambana na mtu wa kutisha tisha, ukimuona utajua ni yeye. Sahaba bila ya kujali amri ya Mtume imetoka, nenda uje na kitwa, na akatoka peke yake, wala hakumwambia Mtume basi nipe mtu nende na yeye, au ngojea njitayarishe, au nitakwenda kesho, leo siwezi kwenda. Moja kwa moja. Haya ndiyo mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nilipokwenda niliwapata kina Khalid al-Khadhali, nikamtambua ndiye yeye. Wamekaa lengo na shabaha za pangwa njama za kuja kuuawa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nikajiweka kwenye hilo grupu na wakanipokea vizuri sana, kwa sababu wajua mimi ni katika watu ambao kwamba wenye ushauri wa kisawasawa. Asema nikakaa nikatafuta nafasi ya kumalizana na yeye. Sikuchukua muda mrefu, baada ya siku mbili tatu kukaa na yeye, kichwa chake nilikitukua nikampelekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwatal iman, alipokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, ya Rasulullah, hiki kichwa cha Khalid al-Khadhali nimekuletea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah bin Unais, chukua ufimbo wangu huu, Abdullah, chukua fimbo hii, Abdullah. Subhanallah. Abdullah, chukua fimbo hii, aarifuka biha yauma alqiyama, hii fimbo mimi nitakujua kwamba wewe ni Abdullah kesho nitakapokuona nao umeibeba kesho siku ya Kiyama. Subhanallah. Ikhwatal iman, Abdullah akaamrisha akizikwa azikwe na hiyo fimbo, ili kesho awe nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajue ya kwamba huyu ndiye Abdullah bin Unais aliyenitetea mimi kwa kumuua Khalidul Khadhali aliyemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, fungua Ad-Durarul Kamina, Ad-Duraru Al-Kamina juzu ya 3. Wallahi watamuislamu kumtetea Mtume, jibwa alimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Waislamu, Waislamu jamani, wata mimi na wewe kumtetea Mtume, jibwa alimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu kinaitwa Ad-Duraru Al-Kamina juzu ya 3. Ikhwatal iman, walitoka makasisi 40 kwa lengo la kwenda kufanya sherehe ya mtu mmoja alikuwa ameingia katika unasara. Walipotoka ikhwatal iman, wenda kufanya sherehe, mmoja katika watu wa Maghul wametoka, mmoja ametanasar, wakenda kwenye hiyo sherehe. Mmoja akasimama yasubu nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, katika haflati zake akawamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shekhe, wakana fihi kalbun marbut, vitabu vasema kulikuwa na jibwa amefungwa. Ikhwatal iman, wallahi billahi alaik, jibwa alikata kamba. Ikhwatal iman, akenda akamvamia. Subhanallah, jibwa amtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wakamwambia, huo jibwa amekuja kukuvamia wewe kwa sababu wewe umemkosea adabu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema la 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 la, sio hivyo. Jibwa hakuja kunivamia mimi kwa kuwa mimi nimemkosea Mtume, la, mimi nimenyosha mkono. Jibwa akaona mimi nitaka kumpiga, ndio akanyosha mkono, akaanza kumtukana tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamtukana. Jibwa alikata kamba, akenda akamalizana na yeye, akamrukia, akamuua jibwa. Ikhwatal iman, jibwa amuua mtu kwa lengo la kuwa amekasirika, kwa nini amtukane Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kefu wewe Muislamu, jibwa amekasirika, Jibwa amekuwa na ghera na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe Muislamu, ikhwatal iman, watakiwa uchemke kiasi gani kwa kutukanwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Waislamu tusimameni imara, Waislamu tuweni Waislamu wa kweli. Ikhwatal iman, hatuna la kufanya, lakini sio kwamba kunyamaza tu. Lazima tuambie, lazima tuseme, lazima ikiwa kuna hatua za kuchukuliwa zichukuliwe. Ikhwatal iman, huwezi la kufanya basi hata kuzungumza kwamba hivi tulivyofanywa sivyo. Ndio naregelea tena, hizi ni sababu za kutafutwa sisi Waislamu, ikhwatal iman, ili mtu ayaseme ya haki. Baada ya kusema ya haki, uwe wewe unaamrisha wasioyataka yao yafanywe. Lakini billahi alaikum, hatutoweza kunyamaza mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Billahi alaikum, hatutoweza kunyamaza mbele ya kutukanwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Waislamu, angalia vijana wawili kwenye vita vya Badr. Kwenye vita vya Badr walikuja vijana wawili, mmoja ana miaka 12, mmoja ana miaka 13. Ikhwatal iman, wakaja mpaka kwa Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf aona vijana wawili wamekuja, akawauliza wale vijana, wakamuuliza Abdurrahman bin Auf, ya ammo, aina Abu Jahal? Ammi, tuonyeshe Abu Jahali uko wapi? Subhanallah. Huyu Abdurrahman bin Auf akamwambia, mwataka nini kwa Abu Jahali nyinyi Sheikh? Mwamwezaje Abu Jahali? Ni nini mbona mwamtafuta Abu Jahali? Sikia jawabu vijana walilotoa, tumepata habari annahu yu'dhi nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Tumepata habari ya kwamba huyu yuwamuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuwezi kuvumilia. Watoto shekhe wamekwenda kwa Abdurrahman bin Auf, tuonyeshe lengo na shabaha, wataka kumuua Abu Jahal kwa sababu amtukana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, ittaqullaha. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waislamu watukufu, nasaha yangu ya mwisho, na wahimiza sana wasomeshwe watoto wamjue Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasomeshwe watoto wamfahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tutaondoka katika ulimwengu, hawa vijana ndio wazee wa kesho. Ikhwatal iman, leo vijana wetu wawajua watezaji wa mipira zaidi ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto mdogo akakutolea history ya mtezaji, subhanallah, subhanallah. Mtoto mdogo aweza akakwambia mpaka mtezaji alinunuliwa na pesa kadhaa, akapewa nyumba kadhaa, akapewa gari kadhaa, alitoka timu kadhaa, sijui akaingia halagao kadhaa, upuzi kadhaa. Lakini ukimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamjui mamake nani, alizaliwa wapi, Mtume history yake mvipi. Ukimuuliza Mtume ukoje, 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 hamjui. Tuwasomesheni watoto wetu wamjue Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu huko mbele ya safari, ikhwatal iman, mambo si mazuri, mawimbi yatakuwa makubwa kushinda mawimbi tunaopambana nao sisi. Lakini watoto tukiwasomesha, insha Allahu taala, watakuwa ni watoto wenye kusimama imara kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم سلط الظالمين بالظالمين يا رب العالمين. اللهم سلط الظالمين بالظالمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، سووا صفوفكم، فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. كم الصف. الله أكبر. اللهم باعد بين خطاياي، اللهم نقني من خطاياي. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد كثيرا طيبا. الله أكبر. سبوح قدس رب الملائكة والروح. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبوح قدس رب الملائكة. الله أكبر. الله أكبر. سبوح قدس رب الملائكة. الله أكبر.
الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله وأشهد أن اللهم صل على محمد كما صليت وبارك على محمد وعلى آله كما باركت على اللهم إنا مغفرة من عندك. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام والسلام وتعالى. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا